Mheshimiwa Waziri, tunaishukuru serikali kwa sheria ambazo imejipanga, lakini kuna kitu tunataka kuishauri serikali: watoto na unyanyasaji wanawake. Suala la watoto wa kike wa miaka 18 ambao watakuwa washakuwa watu wazima, wanakimbia mitaa, wanawafuata watoto wa kiume na wanatoka wao mbali kuwafuata watoto wa kiume, lakini hatima yake anawekamatwa, anakamatwa mtoto mmoja tu wa kiume. Mtoto wa kike hana sheria ya kukamatwa. Tunaiomba serikali ibadilishe sheria. Watoto wa kike watatupanda juu ya vichwa mwishoni, wanaathiri sana. Tunaiomba serikali ibadilishe sheria. Mtoto akitimia miaka 18 basi wa kiume atiwe chumba hichi polisi na wa kike atiwe chumba hichi. Watoto wetu wamekuwa watovu wa adabu sana, wa kike na wa kiume na wa kike wamezidi. Sasa tunaiomba serikali ibadilishe sheria katika jambo hili. La tutakwenda hivi hivi, watoto wa kike athari itazidi kuongezeka kwa watoto wa kike, na tunaiomba serikali ibadilishe sheria.
Hili lenu vijana, na msinyang'anywe pesa, msiambiwe nunua pesa. Hakuna kazi ya serikali inayouzwa. Vijana, msinyang'anywe pesa. Mzee mmoja akasema kwa hisia hapa, kuna udhalilishaji na wengine sasa hivi, manake inaonekana watoto wa kiume tu ndio wanawekwa ndani, wanawake sheria. Lakini ndugu zangu wa kike, msijidhalilishe kwa sababu ya ajira. Hili nasema kwa kinywa kipana, isifike pahali na nyinyi wa baba msiwadhalilishe ndugu zetu kwa sababu ya ajira. Wewe ukimsaidia mtoto wa mwenzio bure unakosa nini? Kwa nini umwambie akupe pesa au akupe jambo ambalo unadhani linamkiza kwenye maisha yake? Tuache mababa. Nikigundua kama kuna mtu awe askari awe gani, nipeni taarifa kama kuna mtu anadai rushwa, iwe rushwa aina yake, nileteeni kwamba huyo mtu bwana, niletee pesa mimi ukapataje, njoo ninong'oneze, ofisi yangu iko wazi. Ukiona hunifiki, mwakilishi mbunge wananipata kila mara, waambie bwana mheshimiwa, kuna mtu fulani, kama ni askari tutamwajibisha, na kama kuna kiongozi yoyote wa serikali anachukua pesa kwa sababu ya kuuza nafasi ambayo hana uhakika, sisi tushughulike naye. Limenitia simanzi hili na nimesema kwa hisia, kwa sababu kwenye simu yangu zimo message za watu wanaoniomba pesa kwa sababu wanatakiwa pesa, tena kwenye familia yangu wengine. Si vizuri. Ukimsaidia mtoto wako wa mwenzako leo, si lazima umjue, wallahi thumma wallahi, kesho Mungu atakulipa kwa wema uliofanya, na utabaki alama kwenye kichwa chake na moyo wake na familia yake. Jenga leo, ujenge na hera yako. Kwenda kumfanyia mtoto wa mwenzio, unaenda kumwambia lete milioni 2.6 milioni, huyo mzazi wake hajawahi kuzishika hata siku moja toka pamoja. Tusifanye hivi.